KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kama tunakumbuka vizuri, siku ya nyuma hapo iliyopita, of course msanii Diamond Platnumz aliweza kuchangisha mchango kwa watu maalumu ambao wanasumbuliwa na shida ya sickle cell, ambapo shughuli hii ilikuwa inakwenda kwa jina la The 10 over 10, ambapo ilikuwa inafanyika pale The Superdome Masaki. Na of course kulikuwa na wasanii watu maarufu tofauti tofauti ambao waliweza kualikwa na kuweza kwa ajili ya kwenda kuchangia, amini kwamba kiasi cha fedha kwa ajili ya kuweza kipatikana na kuweza kusaidia hawa watu ambao watakuwa na matatizo ya sickle cell. Sasa of course watu tofauti tofauti waliweza kutoa ahadi na kusema kwamba watachangia kiasi hicho cha fedha kutokana na ahadi ambazo walikuwa wameweza kuziweka. Sasa hapa bana, nataka nimzungumzie ndugu yangu ISSA Tambuu pamoja na Doto Magari. Sasa hapa Issa of course yeye aliweza kutoa ahadi ya kiasi cha shilingi milioni 3 yeye kama yeye, lakini pia Doto Magari naye aliweza kutoa ahadi ya shilingi kiasi cha shilingi milioni 2. Sasa mapema leo hii bana, ndugu yetu Issa aliweza kupigiwa na moja kati ya management ambayo ilikuwa inaongoza hiyo event kwa ajili ya kuchangishia watu wenye uhitaji wa kuweza kusaidiwa ambao wanasumbuliwa na sickle cell. Sasa Doto, amini kwamba Issa aliweza kupigiwa simu na kuweza kufahamishwa, bana, ndugu yangu uliahidi kiasi cha shilingi milioni 5, ile milioni 3 na zile 2 vipi tunafanyaje? Sasa of course Issa akasema kwamba mimi bana nilikuwa nimeahidi shilingi milioni 3, hizo 2 mpigeni Issa, mpigeni kwamba Doto Magari mwenyewe. Umeelewa vizuri jinsi ilivyokaa. Sasa baadaye bana Issa akasema bana, sio kesi, ngoja nimpandie hewani bana ndugu yangu Doto nimuelekeze. Doto bana, ile hela vipi inabidi ulipe shilingi milioni 2 kwa sababu nimepigiwa simu, kampuni kama kampuni tumeomba kwanza tuweze kuilipia ile fedha. Sasa ile milioni 2 ambayo ulikuwa umeweza kuiahidi basi jaribu kuilipia. Ambacho alikizungumza Doto Magari alisema kwamba mimi siwezi kuilipia hiyo fedha kwa sababu mimi sio bosi, wewe ndio bosi, mimi nimeahidi lakini wewe ndio unapaswa kuweza kuilipia. So ukijumlisha ahadi ambayo ulikuwa umeweza kuiannounce pale ISSA Tambuu kiasi cha shilingi milioni 3 yeye kama yeye, lakini pia Doto Magari aliweza kuannounce ataweza kulipia kiasi cha shilingi milioni 2, kwa ujumla ni shilingi milioni 5. Sasa of course ndugu yetu Doto Magari ameweza kumkataa vibaya mno ISSA Tambuu kwenye hili, akamwambia kwamba mimi siwezi kuilipa kwa sababu wewe ndio bosi, na simu akakata. Na maelezo haya yote amekuja kuiweka kwenye mtandao wa kijamii. Hapa namzungumzia ISSA Tambuu ambaye ndo mfanyakazi mwenza huyu na Doto Magari. So kwa maelezo zaidi hebu tuandikie hapo chini kwenye comment, lakini pia hebu angalia hii video ambayo alikuwa akizungumza hapa, namzungumzia ISSA Tambuu kuhusiana na hii situation ambayo ilikuwa inaendelea. Chao.
Bwana, kumekucha tena bwana. Sasa da kumeamka leo bwana, asubuhi tu napokea simu hapa za WCB bwana, ile milioni 5 iko wapi? Da, kichwa kikaanza kuniuma, nikasema kumekucha hii. Haya, nachukua simu nampigia Doto bwana, sasa ile milioni 2 uliongezea wewe iko wapi? Wewe mshamba nini? Mimi ndo tajiri. Tajiri si wewe. Tajiri unatoaje milioni 3? Malizia na hiyo. Kakata simu. Nikaona mtu anapenda kujiamulia mambo bwana. Sasa yani yeye mwenye kutoa ahadi anataka mimi ndo nilipe. Sasa si nani hapa asubuhi da. Sijui itakuwaje. Anyway, inabidi sasa tufanyie, inabidi tuwasilishe kwa sababu mwenye kuweka ahadi ataulizwa. Ila da, Doto anapenda kuninyoosha sana. Yani Doto anajiamulia mambo mno.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.